Welcome to the broadcast. I am Ashley Mazuri and our sign language interpreter tonight is Marisha Witi. Now, President William Ruto has reiterated that he will not borrow to fund the government's recurrent expenditure as well as development projects in the country. The president, who was speaking from Meru County, said that excessive borrowing is the major cause of the deteriorated economy. The president says he is on a mission to resuscitate the economy. Clement Masombo starts us off.
2 days after Treasury CS Professor Njuguna Ndung'u read Kenya Kwanza's first budget, debate still lingers. On Saturday, the president, who was in Meru County for a dairy farming event, used the platform to defend his 3.6 trillion shillings budget. The president reiterated his focus on funding the budget through tax collection.
Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Meru, niendelee na hii ya kukopa ama nirudi kwa ile ya Kibaki tukusanye ushuru? Turudi ya ushuru, si ndio? Twende tutafute ile ya Kibaki, tutafute ushuru ama tuendelee na hii madeni? Si hii madeni itakuja kutuingiza kwa matabu. Wangapi wanasema tuendelee na kusanya ushuru ile ya Kibaki? Nione kwa mkono. Dunia hiyo ndio namna hiyo. Mimi ndio niko hapo.
The president added that he projects to boost Kenya's economy to the level achieved under late President Mwai Kibaki. He was categorical that his administration can achieve that without borrowing.
Mambo ni ngapi? Mambo ni mawili. Mzee Kibaki wakati alikuwa rais, tulikuwa tunakusanya ushuru bilioni 200. Akatusaidia kutusukumia mpaka ikafika bilioni 900, karibu trilioni 1 wakati walikuwa anaondoka. Mtu ya kitendawili akakuja akaconfuse ile serikali yetu, ushuru ikapotea, tukaenda kwa madeni. Madeni ndio ile tumekopa trilioni 5.
President Ruto was speaking in Meru County during the Dairy Farmers Field Day. In regards to agriculture, the president said the government has set aside funds to boost milk production in the country.
Kwa sasa tunapata maziwa 400,000 liters per day, 546 actually to be specific. Na tungependa, ndoto yetu ni tuwe na maziwa inapika kama milioni 1 kwa siku, tupate kukunywa hapa Meru na ingine tupeleke ng'ambo. Ama namna gani wakulima?
Katika budget yetu ya mwaka huu tumesema ya kwamba ile materials yote, mambo ya yellow maize, materials zile zingine zote ambazo zinatumika kwa kutengeneza chakula ya ng'ombe, tumesema tunaondoa ushuru kama serikali ya Kenya.
We have a team from France coming on the 29th, and the ministry and KAGRC will be sitting to discuss on the sect acquisition of the sect semen machine, which will be able to produce 500,000 doses ya kuweka ng'ombe ili to change our breed and to increase productivity.
Tunaletewa chakula ambacho ni substandard. Ng'ombe zetu tukipatia tunakamua lita 5, lita 2 tunapoteza. Lakini tukiwa na factory yetu tujitengenezee feeds sisi wenyewe, Mheshimiwa Rais, tuta increase na tutaanza kuexport maziwa yetu kama wakulima wa Meru.
Clement Masombo, KTN News.
Let's now head to Uganda, where at least 40 bodies have been recovered by Ugandan authorities, burned, shot,